Ambako mapenzi yalikozaliwa. Sijui hii leo kama mapenzi yao yatawacha watu na maumivu ama yatawapa furaha kiasi gani. Ni siku ya fainali ya Ngao ya Jamii, Yanga wananchi dhidi ya Simba wenye nchi ndani ya dimba la Mkwakwani pale jijini Tanga itakapofika majira ya saa 1 za jioni. Jina langu ni Moses Mohamed, karibu sana katika matangazo ya mubashara kabisa, tukiangazia mengi yaliyotokea katika maeneo mbalimbali kuelekea katika mchezo huo, mchezo ambao utatanguliwa na mchezo wa kutafuta mshindi wa nafasi ya tatu ambao utazikutanisha timu za Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars kukabiliana na wenzao ambao ni Azam Football Club. Karibu hapa katika studio hii yetu leo, na asubuhi hii niko naye hapa Ally Bakari Mufti Muftinho, na tutaangazia kile ambacho kimejiri katika mitandao ya kijamii, lakini tukiachana na hicho, kukumbusha kwamba waandishi wetu wako katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania na wenyewe wanazungumza na mashabiki na wapenzi wa soka ambao hii leo macho na masikio yao yatakuwa yameelekezwa kule jijini Tanga kwa ajili ya kutazama fainali hiyo. Ni nani ambaye kikosi chake, usajili wake aliyofanya katika dirisha la usajili utatamba hii leo na pengine atauanza msimu mpya wa 2023 2024 kwa kishindo. Tunafahamu sote kwamba wapinzani wa jadi hawa wanapokutana, basi yeyote anayeibuka na ushindi pengine ni ishara ya kuwa na mwaka mzuri katika msimu huo, lakini pia ni ishara kwamba mashabiki wao watakuwa na kile cha kujivunia mpaka pale watakapokutana tena katika mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League mwaka 2023. Jina langu ni Moses Mohamed Ali, karibu sana.
Asante sana Moses Mohamed.
Mambo vipi?
Mimi nipo vizuri kabisa. Kama unavyofahamu derby ya Kariakoo tumezoea kuiona pale Benjamin Mkapa, lakini leo hii bwana Mkwakwani Tanga bwana. Bwana. Na jana umeanza hapo kwa kusema ya kwamba kule ndo mapenzi yalipozaliwa. Nilimsikia jana mkuu wa mkoa katika mshike mshike special ile tulifanya jana Jumamosi.
Ndio.
Waziri Kindamba anasema kule bwana maji yanawekwa giligilani.
Ndio.
Sijui kama unafahamu bwana, wewe mtu wa pwani ndugu yangu.
Ali, kwa sababu umezungumza hayo kuhusiana na Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Tanga, kuna moja kati ya nyimbo ambazo nimewahi kusikia anaziimba ama mashairi hayo anaimba naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mwana FA katika eneo lake lile la ambalo wengi tumeweza kumfahamia la msanii wa muziki wa hip hop.
Yes.
Anasema alitaka mapenzi akakuta mahaba, wa moja mbili anashindwa kubeba. Yani ni kama leo pale Tanga kwamba huenda kuna mtu amekwenda pale, yeye anafahamu sana kuhusiana na mapenzi, lakini kule sasa anakwenda kukutana na mahaba. Ndio hayo anayoyasema Waziri Kindamba kwamba bana, kule maji ya kuoga peke yake yanatiwa giligilani.
Yes.
Halafu unakuwa ni mtu ambaye labda unatarajia kichache, lakini unakwenda kule unakutana na kikubwa zaidi. Yani wewe ni wa moja, sasa inapokuja mbili inakuwa ni nzito sana kwako. Tutaona hii leo mashabiki wa Yanga wananchi na mashabiki wa Simba wenye nchi, nani hii leo ambaye atanufaika na hicho kitu. Na Mwana FA anaendelea kusema kwamba chunga sana, panapohitaji jivu haparidhiki kwa poda.
Nilikwambia wewe ni mtu wa pwani bwana. Lakini kubwa Moses Mohamed ni kwamba tayari katika dimba lile la Benjamin la Mkwakwani.
Mkwakwani Benjamin Mkapa.
Nimezoea Benjamin Mkapa bwana bwana. Pale Mkwakwani tayari watu wa maeneo tofauti tofauti wa nchi hii ya Tanzania.
Ndio
Asubuhi sisi tulikuwa live moja kwa moja kupitia channel yetu hii ya Azam Sports 1 HD. Kuna mtu ametoka zake Musoma ana kibuyu anasema hichi bwana nimeleta ushindi kwa ajili ya Simba. Ni mambo ya Tanga na mambo ya derby ya kuchangamsha changamsha.
ni mambo ya derby.
Yes.
Na nakumbuka pia nilimsikia afisa habari wa shirikisho la soka hapa nchini Clifford Mario Ndimbo akiwatahadharisha watu.
Yes.
Kwanza ilikuwa ni kuwahamasisha watu kuwahi kukata tiketi ili pasije pakatokea sasa, unajua zinatokeaga vurugu wakati mwingine pindi ambapo muda wa mchezo unakaribia kuanza, wakati huo watu sasa wanakuwa wengi wanataka kuingia, panakuwa pana hizo vurugu. Lakini pia tunafahamu fika kwamba kuna watu huwa wanatoka nje ya mkoa husika ambako mchezo unachezwa. Leo hii mchezo uko Mkwakwani Tanga. Uwanja wa Mkwakwani, idadi ya mashabiki ambao wanaingia pale si sawa na idadi ya mashabiki ambao wanaingia Benjamin Mkapa.
Sadakta.
Uwanja wa Mkwakwani ni mdogo, hivyo watu wasikawie kwenda uwanjani, lakini pia wasikawie zaidi kukata tiketi kwa sababu tunachelea baadaye pasije pakatokea rabsha za hapa na pale. Tunafahamu fika kwamba kwa Tanga, kwa eneo lilipo, watu kutoka mikoa ya Kilimanjaro kwa mfano Arusha mfano, Dar es Salaam, Morogoro, Tanga yenyewe ile pale ni dhahiri. Mnaambia kuna mtu katoka Musoma, huyu katoka mkoani Mara, amekwenda Tanga.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni wazi kwamba watu wanapaswa haraka mapema wakati tiketi zao, wale wanaweza kutangulia kwenda mapema zaidi basi waende watangulie, ili kila kitu sasa kisije kikaleta chochote ambacho kitachafua taswira ya soka letu, lakini pia pengine kikaashiria kwamba nje ya Benjamin Mkapa dabi ya Kariakoo itakuwa si nzuri. Tunapenda na tunatamani sana kuendelea kuiona dabi ya Kariakoo ikichezwa katika mikoa mbalimbali. Imeanza Tanga, basi siku nyingine iende katika maeneo mengine.
Na nikwambie tu Moses, kama ulivyotangulia kusema ya kwamba unajua sasa hivi tayari Watanzania wana mwamko mkubwa wa kununua tiketi mapema. Tuliona hapa katika Simba Day, ile wiki ya Simba Day, takriban siku 3 kabla ya kuelekea katika kilele tayari tiketi zilikuwa zimeshaisha.
Ndio. Naam.
Na jana tumeona katika ukurasa zile za mitandao ya kijamii ya TFF walikuwa wanatoa taarifa ya kwamba tiketi zile za VIP ni kama zimeshakwisha tayari. Kwa hivyo watu, ule mwamko wa kununua tiketi mapema na kuwahi uwanjani kidogo umekuwa mkubwa, na kwa namna ilivyo mpaka sasa hakuna rabsha ya aina yoyote pale Benjamin, pale Mkwakwani Tanga.
Benjamin Mkapa unapapenda sana au umepazoea sana?
Sana bwana. Bwana we, bwana we, bwana we. Bwana we.
Ali, mchezo umepelekwa katika eneo ambalo mapenzi yamezaliwa, yaani usipasahau Mkwakwani Tanga.
Naam. Ndio.
Hiyo Tanga yake ukiwa unaitamka, yani Tanga unajua hutakiwi kutamka kwa kukaza ulimi eh? Tanga. Usiseme Tanga. Hakuna Tanga.
Nilimsikia mmoja anasema ya kwamba kwa mfano ile neno waja leo, wenzetu wanatumia zaidi waja leo, si ndio? Anasema kwa nini wanatamka hivyo? Wanasema sisi bwana hatupendi shida. Sema mpaka uanze kusema unakuja leo, unazunguka, waja leo ni pesa tu kabisa. Hakuna shida kule bwana.
Ukisema Tanga ni lile linalotumika katika vyombo vya baharini.
Yes. Yes, ndio.
Lile ndo Tanga, lakini kule ni Tanga.
Okay. Sawa sawa Moses Mohamed.
Tuangalie kilichopo katika kurasa za mitandao ya kijamii hivi sasa Ali, ili tuendelee kuyachambua mengi yaliyopo huko.
Katika dabi ya Kariakoo, kikubwa ambacho huwa kinafanya kazi kabla, wakati wa mchezo na hata baada ni mitandao ya kijamii. Huenda mechi itachezwa dakika 90 pekee, lakini mitandao ya kijamii itakuwa hai huenda karibu wiki nzima, na ndiyo maana atakayefungwa leo anaweza akawa na shida karibu wiki nzima katika mitandao ya kijamii, na haikwepeki bwana. Ukiwasha tu simu yako, ukiingia Instagram, ukiingia Facebook, ukiingia Twitter, utakutana na habari za matokeo ya mechi ya leo. Yes, tulianza na meneja wa habari na mawasiliano. Huyu ni Ahmed Ally. Mapema kabisa leo asubuhi akawa ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram ambao unajulikana kwa Ahmed Ally vile vile kama jina lake lilivyo. Anasema Tanga ya Simba, Tanga nyekundu, leo ni siku yetu ya kufurahi. Hayo ni maneno ya meneja wa habari, yes, Ahmed Ally.
Aha. Ya Ahmed Ally
Anasema leo ni siku, leo ni Tanga ni nyekundu.
anasema leo Tanga ni nyekundu.
Japo hii picha ni ya Benjamin Mkapa bila shaka, lakini Tanga anasema kutakuwa na taswira kama hii unavyoiona ya
Sawa. Tanga ya Simba, Tanga nyekundu, leo ni siku yao ya kufurahi.
Tanga ya Simba, Tanga nyekundu ya kufurahi. Na ikumbukwe ya kwamba hii itakuwa ni ngao ya jamii ya tatu mfululizo kwa Yanga na Simba kukutana.
Sawa.
Mbili zilizopita Yanga akiwa mshindi, na kwa kiasi kikubwa katika mbili zote hizo ambayo Yanga alikuwa anashinda, Fiston Mayele ndiye alikuwa anawabeba Young Africans. Leo hii Fiston hayupo, kuna wengine. Je, wataibeba Yanga ama labda ndilo linalompa nguvu Ahmed Ally kusema Tanga ni ya kwetu? Tuiachie muda.
Tanga ni ya Simba, lakini pia anaposema kwamba leo ni siku yao ya kufurahi, mpira una dakika 90.
Yeah.
Mchezo wa Ngao ya Jamii hii leo utachezwa ndani ya dakika 90.
Yeah.
Kama hapata kuwa na mshindi baina yao ndani ya dakika hizo, watakwenda katika mikwaju ya penati.
Naam, naam, naam.
Ikitokea Simba akapoteza, kauli hii Ali unaionaje? Hii kauli ya mwisho kwamba leo ni siku ya kufurahi,
Uzuri hawa mameneja wa habari na mawasiliano wa timu hizi huwa hawakosi cha kuzungumza.
cha kuzungumza,
Ninaamini kabisa baada ya mchezo kumalizika lazima pale yatakuwepo tu ya kuzungumza kwamba hivi ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
itakuja kauli
Na unaweza ukaangalia taarifa hii imewafurahisha wafuasi wake. Kwa mfano ukiangalia comments pale kuna
huyo Kibu pasua kichwa.
anasema raha ya kuwa na timu kama Simba.
Kama Simba unajiamini mwanzo mwisho.
Yes, mwanzo mwisho.
Hayo ni maneno ya mtu ambaye ameona kwamba yamemfurahisha yale aliyoandika Ahmed Ally. Wachini anasema lazima life jitu. Ni maneno ambayo vijana huwa wanayatumia sana mitandaoni.
Aha.
Litakufa jitu na mambo mengine sisi hao mitandaoni tunayafahamu zaidi.
Leo litakufa jitu.
Bila shaka nawe Moses Mohamed Kwindi mzee wa Afrika Kusini kule unaweza ukayajua na unayatumia hayo. Mwingine chini hapa akasema tuwekee ile picha ya Kibu mkandaji akislide, tunaanzia tulipoishia. Unakumbuka katika mchezo ule wa mzunguko wa pili ama raundi ya pili ya NBC Premier League msimu wa 2022-23 pale Benjamin Mkapa.
2 2023.
Sasa Kibu Dennis alifunga goli lile la pili na akaenda kuslide. Siku hiyo ilikuwa inanyesha mvua nzuri sana, hata sisi wapiga picha tulikuwa kidogo, wakati tunaingia tunakimbia kidogo. Kibu alipofunga lile goli, na yeye mwenyewe anasema baada ya kufunga, yani kichwani kwa haraka sana akawa anafikiria nifanye fanyeje hapa mimi, nishangiliaje? Ikamjia tu ile kuslide kama Drogba.
Na baada ya Kibu kufanya vile, kama alivyosema kama Drogba, baadhi ya maeneo mitandaoni akabatizwa jina.
Yes.
Kwa hiyo ikawa sasa ni Kibu Didier Drogba Prosper.
Drogba. Wakaongeza na kuna wengine Kibu mkandaji.
Kibu
Na yeye mwenyewe wakati ule timu hii ya Simba ikiwa imeweka kambi kule Uturuki, alikubali kwamba sio vibaya kuendelea kumuita tu Kibu mkandaji, kwa sababu anasema kwa mujibu wa Kibu, anasema ni kweli aliwakanda kwa mujibu wa Kibu, sio maneno yangu. Na hiyo yes bwana, zile za kuelekea katika derby ile saa 1 kamili usiku.
Haya alikuwa ni maneno ya Ahmed Ally katika Amsha Amsha
Na Moses Mohamed, hatuna budi ya kuendelea kuwakumbusha watumiaji wa kisimbuzi cha Azam TV kuendelea kulipa nyakati hizi bwana.
kwamba
Baadaye pale kidogo kuna kuoga na shida, oh bwana nimelipa sioni, mara sio hivi na vile. Kuepuka haya, hizi ndio nyakati za kulipa.
Tukukumbushe kwamba kwa kifurushi cha shilingi 25,000 pekee utakuwa una haki ya kushuhudia mitanange yote ambayo itapita hii leo kupitia katika chaneli ya Azam Sports 1 HD. Nazungumzia mchezo wa awali wa kutafuta mshindi wa tatu katika ngao ya jamii, mchezo ambao utazikutanisha Singida Big Stars dhidi ya Azam FC, lakini pia mchezo wa fainali ambao utaikutanisha Yanga wananchi dhidi ya Simba wenye nchi. Michezo hiyo yote utaishuhudia kwa kifurushi hicho cha shilingi 25,000 pekee. Usisahau pia kwamba wewe ambaye unatumia Azam TV Max app, popote utakapokuwepo ndani ya nchi ya Tanzania, utakuwa pia una haki ya kushuhudia michezo hiyo kwa gharama ile elekezi ya kutumia Azam TV Max app. Lakini pia kama unatumia namba ya kadi ambayo ni ya kifurushi, namba ya kadi ya decoder, kisimbuzi ambacho uko nacho nyumbani, ukishalipia tu nyumbani huku katika Azam TV Max app yako itakuwa ni mseleleko. Tuendelee hadi
Yes, tumeona ya meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports. Sasa tutoke hapa tuhamie upande wa pili, kwa ambao leo ndio watakao upande wa kushoto. Tunaanza kusema ukitaka kutamka unaanza kwanza na Yanga kisha Simba, kwa sababu Yanga ndio alianza kuingia fainali kisha akafuata Simba. Huyu ni Ally Kamwe, ofisa habari wa Young Africans. Yeye anasema tulibeba mwaka jana na kesho, hii aliweka usiku wa kuamkia leo, na kesho insha Allah tutaingia Mkwakwani kwa nguvu kubwa kupigania kulibeba tena. Akaweka pale emoji ile ya kombe. Anasema dua zenu ni muhimu wananchi. Ally Kamwe amerejelea ama amewaachia pia mashabiki wa Young Africans na wao wawe na jukumu la kufanya, sio tu kushangilia, lakini pia kuiombea dua timu yao kuhakikisha basi wanaendeleza lile wimbi lao la kuendelea kubeba kombe. Na chini hapo Jesse Joel huyo amecomment pale anasema kila la heri wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi, na ikawe heri kesho insha Allah tutakuwa mabingwa mara tatu mfululizo. Tumesema ya kwamba Young Africans kama leo watafanikiwa kubeba, basi kweli itakuwa ni mara ya tatu mfululizo. Na katika mechi hizo zote tatu, mbili zilizopita wamekutana na Simba, na leo bahati nzuri wanakutana na wale wale Simba Sports ambayo imetoka Uturuki. Simba ya Uturuki tutaiona leo majira ya saa 1. Mwingine akasema insha Allah ushindi utakuwa upande wetu, na kuweka emoji hizo za maombi, lakini pia emoji zinazoashiria kwamba kweli yeye ni shabiki wa Young Africans.
wa Yanga tulibeba mwaka jana na insha Allah mwaka huu tunachukua tena.
Yeah. Na yeah. Na mwaka huu yes, maneno ya Kamwe.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Ally Kamwe.
Ali Shabani Kamwe.
Shaban Kamwe.
Naam, naam, naam.
Tutaingia Mkwakwani kwa nguvu kubwa kupigania kulibeba tena.
Naam.
Yanga wanajaribu kutuambia kwamba hawataingia kinyonge, wataingia kwa nguvu kubwa.
So dakta.
Sijui nguvu kubwa tafsiri ya kwake ni nini, maanake yeye unajua Ali pia ni sehemu ya wachambuzi wazuri sana wa soka.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo anaposema wataingia kwa nguvu kubwa, anafahamu nini anachokizungumzia hasa.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini pia nguvu hii Ali unaitazamaje katika upande wa mashabiki? Ahmed Ally kwa kiasi ni kama amejaribu kuwaita mashabiki sana na akituaminisha kwamba Tanga Mkwakwani itakuwa ina mashabiki wengi wa Simba ambao tunasema kwa neno la lugha ya Kimombo watadominate ule uwanja, watakuwa wamekava sehemu kubwa sana.
Naam. Naam, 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 naam.
Lakini Ally Kamwe yeye ni kama ameenda kuangalia timu zaidi na kusema ni namna gani ambavyo wao watakavyoingia katika mchezo wa leo, na insha Allah katika hilo ameamini kwamba watapata ushindi.
Naam.
Lakini mbali ya hivyo, umegusia hilo jambo kwamba dua ni kitu muhimu sana.
Yes.
Nilikuuliza kwa hiki anachokisema Ali, unakitazamaje wewe?
Nikimtazama Ally Kamwe naona ameweka kiasi akiba ya maneno. Anafahamu katika mpira lolote linaweza likatokea. Unaweza ukawa umefanya usajili mzuri kabisa na una uhakika na wachezaji wako, lakini dabi hazitabiriki.
Naam.
Asubuhi ya leo tulikuwa tunamsikia hapa, alikuwepo wale malejendari wa Yanga na Simba, alikuwa King Kibadeni Mputa alikuwepo katika Sports AM, lakini pia alikuwepo mzee Sunday Manara ambaye yeye alikuwa anachezea Young Africans, na Kibadeni Mputa, mzee Kibadeni huyo alichezea Simba. Walikuwa wanazungumzia baadhi ya mechi ambazo wakati huo walikuwa wanaingia kwa kujiamini, upande fulani wanasema hii kwa timu yetu ilivyo, sisi tunaenda kushinda, lakini tofauti wanaingia wanaenda kukutana na matokeo ya tofauti. Kama unakumbuka Simba iliwahi kumfunga Yanga karibuni magoli 6, na katika magoli 6 yale King Kibadeni Mputa aliweka magoli 3 na kuweka rekodi ile haijavunjwa mpaka leo katika hat-trick mtu kufunga magoli 3 katika mechi moja.
King Kibadeni Mputa akaweka rekodi ambayo haijavunjwa mpaka leo ya Simba na Yanga.
Alikuwepo pia Mustafa Hoza hapa na Kenneth Mkapa, nahodha huyu wa Young Africans wa zamani, na wenyewe wametusimulia baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanatokea zamani.
Kenneth Mkapa.
Mnaingia unaamini timu yetu ipo bora kweli kweli, tumefanya mazoezi ya kutosha, tumesafiri nje ya nchi labda na mambo mengine, lakini unaingia uwanjani unakutana na matokeo ambayo ya kushangaza na mnajikuta kidogo, na unajua mechi hizi zinapomalizika kunakuwa na heka heka kidogo, lakini hatutegemei kutokea hilo kwa sababu ndio mechi ya ufunguzi kabisa wa ligi.
Ni kweli. Ni mechi ya ufunguzi, heka heka hali zitakuwepo hususan kwenye upande wa mashabiki.
George. Yes.
Unajua moja kati ya sifa kubwa za mechi za Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, ni kwamba cha kwanza hakuna usalama, hakuna amani, hakuna utulivu timu inapopoteza.
Naam, naam.
Haijalishi mmepoteza kwa namna gani, haijalishi. Mkipoteza mchezo nyinyi wenyewe mnakosa amani ndani yenu, kama wachezaji, kama viongozi, kama mashabiki, mnakosa amani.
So dakta.
Kwa hiyo kutakuwa kuna heka heka za hapa na pale, ingawa sote tunafahamu kwamba mchezo wa leo hauna sare, hauna suluhu.
So dakta. So dakta.
Ni lazima mmoja kati ya hawa wawili apoteze.
Naam, naam.
Mashabiki wa vilabu vyote viwili lazima waweke upande wa maumivu, yani upande wa maumivu uwepo, yani huu lazima uwepo.
Naam.
Upande wa furaha upewe nafasi yake kiasi, lakini upande wa maumivu upewe nafasi kubwa, kwa sababu maumivu yapo. Kugeuza maumivu kwenda kwenye furaha ni kitu chepesi sana Ali, kuliko kugeuza furaha kuipeleka katika hali ya maumivu.
Maumivu.
Jessica Joel akasema kila la heri wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi, na ikawe heri kwetu, insha Allah tutakuwa mabingwa mara tatu mfululizo.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Unafikiri Simba kwa kauli kama hii, yani mtu ambaye ni shabiki wa Simba, labda mtu ni mchezaji wa Simba, mtu ambaye labda ni kiongozi wa Simba, kauli kama hii inamfanya ajisikieje kwamba inshallah tutakuwa mabingwa mara tatu mfululizo? Nazungumzia hapa katika mara tatu mfululizo. Unajua ni kama mtu anakukumbusha maumivu kwamba hii tukiwafunga sio ya kwanza, yani tulishawafungeni tukawafungeni tena, tunawafunga tena.
Naam. Ndio.
Hii
Nafikiri hii sio tu kwa viongozi wa Simba Sports au mashabiki wa Simba Sports, lakini pia hata kwa wachezaji wenyewe wakikumbuka kwamba mbona timu hii tunakutana nao mara tatu mfululizo alafu inatufunga tu sisi, inatufunga. Hapana. Kwa hivyo leo hii mimi ninaamini pale Mkwakwani pale uwanja ule, pamoja na kwamba umehudumiwa vizuri kabisa, pichi ina ubora wa hali ya juu kabisa, leo nyasi, lile neno la kwamba nyasi zitataabika, hakika leo zitataabika kweli kweli, na watakaotaabisha zaidi huenda wakawa ni Simba Sports ambao leo hii watakuwa wanataka kubadilisha ile historia ama rekodi ambayo imejiweka katika mechi mbili zilizopita ya kwamba wanapoteza ili kombe. Sasa warudishe na wao ile imani ya kwamba katika mechi hizi za ufunguzi na wao wanaweza wakashinda dhidi ya mtani wao Young Africans. Kuna raha ya kumfunga mtani bwana, na ndio maana naamini kabisa leo kuna matokeo tofauti. Sisi wengine huwa tunapenda kuziachia dakika 90.
90 zizungumze
Huwa yes, ya dakika 90 ziamua, lakini wapo mashabiki wale ambao kama tayari wameshaweka kwamba sisi tunashinda tu. Sisi kule mtaani huwa tunasema inatakiwa uweke kidogo akiba ya maneno.
ya maneno haiishi mpaka iishi.
Haiishi mpaka yes. Naam.
Haya, tukitoka kwa Ally Kamwe.
Bwana Tanga Azam TV timu yetu sisi ilitangulia mapema kabisa. Takriban zaidi ya siku 10 ipo kule. Na miongoni mwa timu hiyo wapo pia watu wa online. Yes.
Aha.
Watu wa online wapo kule wakiwa wanafanya mambo. Ukurasa wetu sisi wa Azam TV Sports ambao ni ukurasa rasmi kabisa wa habari za michezo, tangu asubuhi jana na siku zote hizi umekuwa ukinoga na kupendeza kwa picha mbalimbali za matukio ambayo yanajiri kule jijini Tanga. Na leo hii asubuhi tumeamshwa na picha hii ya bibi huyu. Kama wewe ni mzuri sana wa kufahamu asili za watu wa Tanzania, ukimtazama vizuri huyu bibi unaweza ukatambua huyu ni mtu wa asili ya wapi. Mimi nafikiri Moses, ukimtazama huyu kwa haraka, yes, unashindwa kung'amua.
Hapana, mimi siwezi kung'amua.
Ukimtazama kwa uzuri kabisa hii picha unaweza kabaini kwa utulivu kabisa.
Kwa utulivu kabisa.
Mnaweza mkasema kwa lugha yetu ya Kiswahili unasema in details. Unachambua nukta hadi nukta. Ukitazama tu uso unaweza ukabaini huyu mtu anatokea huku mikoa ya kusini, Mtwara kule, wale ndugu zetu wanacheza singeli, ile anaita nini, singenge, ngoma zile za asili za singenge. Na Msumbiji pale. Na uzuri pale Simba Sports kuna mchezaji pale anaitwa Konde Boy amerejea. Kwa hivyo ukitazama hii picha unaweza kabaini kwamba sasa sijui ni mwenyeji wa Tanga au ametokea Mtwara akaenda moja kwa moja Tanga kwa ajili ya mechi hii, lakini ukimtazama kwa uzuri utaweza kubaini ni mtu ambaye anatokea mikoa ile ya kusini, haswa Mtwara pale. Ndio picha ambayo imewekwa katika ukurasa wetu wa Azam TV Sports, lakini ameshika hicho kijarida ama kichapisho hicho chenye picha ya Clatous Chota Chama ambaye yes, mchezo wa kwanza Chama hakucheza ule wa nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars, lakini leo hii taarifa zinasema ya kwamba ana ruhusa ya kuendelea kucheza.
Mwamba wa Lusaka.
Wachezaji wa Chama na Jezi Moloko wa Young Africans kule walikuwa na kadi katika michezo ama walikuwa na adhabu kutoka katika mechi za mwisho mwisho zilizo kumalizia ligi. Kwa hivyo kikawaida na kanuni ni kwamba kama ulipata adhabu katika hata ligi iliyomalizika na kama bado upo na timu ile ile, basi ile adhabu inaendelea, au kama unaendelea kucheza katika ardhi hii ya Tanzania yes, adhabu zile zinaendelea.
Na ligi hiyo.
Kwa hivyo wachezaji hawa walikuwa wana adhabu, lakini leo hii Chama huyu hapa aliyeshikwa na bibi, unaweza kukadiria si ana umri wa miaka 70 kuendelea huko, amemshika Chama, anamfahamu Chama na anashabikia na tayari amefika. Hii picha imepigwa Mkwakwani, nje ya dimba la Mkwakwani pale. Benjamin Mkapa imenikaa sana uwanja, kumradhi. Kwa hivyo utaona hiyo tayari bibi yupo tayari Mkwakwani. Wewe kijana mpaka sasa hivi haujafika Mkwakwani, ama mpaka sasa hivi haujalipia kisimbuzi chako cha Azam TV, unasubiri nini? Miaka zaidi ya 70 yupo Mkwakwani na anamfahamu Chama. Leo ni shughuli kubwa sana. Sijui Moses Mohamed, ukiitazama hiyo picha ya bibi unapata taswira gani?
Ali, taswira ya hiyo picha ni tafsiri ya vitu vingi. Tafsiri ya vitu vingi. Tafsiri ya kwanza, kama tulikuwa tunafikiri Ali, ni kumbukumbu zangu zinaniambia miaka 20 iliyopita soka la wanawake halikuwa na ufahamu ule ambao tuko nao hii leo. Hivi sasa tunapozungumza, Azam TV ni sehemu ya ambako watu wanashuhudia michuano ya kombe la dunia la wanawake.
Yes.
Lakini miaka 20, miaka 30 iliyopita Soka la wanawake halikuwa likizungumzwa kwa ukubwa huu, lakini picha ya bibi inatuambia kwamba bado kulikuwa kuna wanawake ambao walikuwa wakipenda soka, wakifuatilia soka tangu wakati huo, licha ya kwamba soka la wanawake halikuwa likipewa nafasi hiyo.
So dakta.
Si kwamba wanawake hawakuwa wakishiriki katika soka, walikuwa wakishiriki kwa namna nyingi sana. Pengine kubwa zaidi ilikuwa ni lile la kukosa ile fursa ya wao kuingia uwanjani, wakacheza soka, wakapewa nafasi yao, wakaonyesha kile ambacho wamejaliwa katika maana ya zile talanta walizonazo. Bibi anatuonyesha kwamba yeye ni shabiki wa Simba. Sitaki kuamini kwamba ushabiki wake kwa Simba umekuja juzi ama jana kiasi hicho. Najaribu kuamini kwamba miaka 9 iliyopita bado bibi alikuwa ni shabiki wa timu ya soka ya Simba.
Yes.
Lakini kingine ambacho nakitazama katika hii picha ni kwamba ushabiki wa dhati kwa umri wake ulikuwa pengine unatarajia angekuwa yuko sehemu amepumzika, pengine asingekuwa ana shughuli za hivi na vile ambazo ziko katika muktadha huu wa kisoka, lakini kwa utu uzima wake huo huo yuko Mkwakwani. Kama haitoshi, anawatambua wachezaji wa Simba na yupo ambaye yeye kwake ni kipenzi. Sisemi kwamba Clatous Chota Chama ndiye kipenzi chake hasa, lakini picha hii inaashiria kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji wa Simba ambaye yeye bibi anamfahamu, anampenda na pengine amenunua hiki nani kwa ajili ya kuonesha kwamba mimi nina mapenzi na Clatous Chota Chama. Kijana uko wapi? Umeuliza swali zuri sana Ali. Wewe ambaye kwa wakati huu soka ndio iko katika umri wako kwenye kulicheza, kwenye kulifuatilia, kwenye kulichambua na vitu vingine. Wewe uko wapi wakati huu ambako bibi huyu yuko pale Mkwakwani kwa ajili ya kushuhudia fainali? Umezungumza pia kwa namna ambavyo anavyoonekana, kila mmoja anaweza akawa na tafsiri yake kuhusiana na asili ya huyu bibi yetu. Tukichukua kwamba huyu bibi ametokea mikoa ya kusini, labda ametokea Lindi ama ametokea Mtwara, ni umbali kiasi gani kutoka huko mpaka akafika Mkwakwani kwa ajili ya kushuhudia dabi ya Kariakoo? Ni mapenzi makubwa sana kwa soka, ni mapenzi makubwa sana kwa timu yake. Tukichukua kwamba huyu bibi anatokea asili yake labda ni pale pale Tanga, yawezekana asili kabisa ikawa ni kule kusini, lakini pengine kwa miaka mingi amekuwa akiishi Tanga.
Naam.
Bado hiyo inazidi kukuonesha kwamba hata kama atakuwa anaishi nyumba ambayo inapakana na uwanja wa Mkwakwani, kutoka nyumbani kwake kwenda uwanjani ni kitu kikubwa sana. Ali angeweza kufanya shughuli nyingine, angeweza kuwa na mapumziko yake.
So dakta.
Bibi hajaishia tu kwenye picha ya Clatous Chota Chama. Kwangu mimi, ukitazama nguo alizovaa zina sadifu mapenzi yake kwa timu ya soka ya Simba.
Yes.
Hiki kikofia cha rangi nyekundu, hii kanga aliyojifunika nayo ambayo imetawaliwa zaidi na rangi nyekundu, kwangu mimi inaniambia kabisa kwamba bibi mapenzi yake na Simba, wenyewe wanasema sio ya nchi hii.
Na nikwambie tu Moses Mohamed, hivi vitu sio kwamba vinapatikana bure. Maana yake kuna senti ameitoa kununua, lakini sio hivyo tu.
Ameitoa
Hicho kitu unaona kuna kamba zile, hiyo ameivaa shingoni.
ndio.
Maana yake inawezekana itakaa hapo shingoni leo mpaka dakika 90 zitakapokamilika, ipo shingoni kwa huyo bibi. Na nikwambie, umezungumzia kuhusiana na mvuto wa kina mama katika mchezo huu wa soka. Hata sisi tunakwenda uwanjani mara nyingi zaidi, unaweza ukatazama hata kwa macho tu unashuhudia ya kwamba kina mama wengi wamekuwa wakihudhuria uwanjani, wanawake wengi wamekuwa wakihudhuria sasa hivi uwanjani. Inawezekana labda pia Azam TV uwepo wake kuonyesha hizi mechi za kina mama, kuonyesha mpira, imetoa chachu zaidi ya kusukuma hata wale watu ambao walikuwa kidogo wana hofu ya kuingia ingia viwanjani, wakihisi kwamba labda kwenda uwanjani labda kutatokea rapsha hivi na nini, au mpira ama mambo ya mpira wa miguu ni ya kiume zaidi. Wakiangalia kwenye TV wana mbona hamna shida yoyote, mbona kuna akina mama wenzetu wakienda uwanjani wanafaidi. Na ndio maana sasa hivi idadi ya wanawake wanaoingia uwanjani inazidi kuwa kubwa sana, na inawezekana kuna nyakati wakina mama wanazidi hata ile idadi ya kina baba. Kwa hivyo mvuto wa mpira haswa kwa jinsia ya kike imekuwa kubwa zaidi, na inawezekana pia pongezi zirejee kwa Azam TV ambayo imekuwa ikionyesha huu mpira sebuleni kwa kila Mtu nyumbani ambaye anaweza kumiliki TV na kisimbuzi cha Azam TV.
Si tu sebuleni hali kiganjani pia.
Yes.
Usisahau pia tuna Azam TV web app ambayo mtu unaweza ukawaza kwa ofisini, shughuli nyingine zinaendelea, lakini unapopata nafasi unaendelea kufuatilia matangazo yetu mubashara.
Yes. Naam.
Ali, kabla hatujaenda tena kwenye kile kilichopo mitandaoni, ujumbe unaendelea kumiminika, watu wanaendelea kutuma comments zao. Husna Magobo yeye anasema hivi, leo ikiwa ni bahati ya Yanga ama kama itakuwa bahati kwa Simba, tushukuru kwa yote, sisi tutabaki kuwa familia moja. Sisi kama Watanzania, sisi kama mashabiki wa soka, sisi kama watu ambao tunapenda mustakabali mwema wa taifa letu, iwe bahati kwa Yanga ama iwe bahati kwa Simba, sisi tutabaki kuwa familia moja. Lakini ukiachana na huyo, ninaye moja kati ya mashabiki ambao wanafuatilia sana michezo, anaitwa Moses. Yeye anatokea kule Kigamboni. Anasema kwamba leo, anasema fainali ilikuwa Singida dhidi ya Simba. Simba leo ni mteremko tu mbele ya Yanga. Shabiki wa Simba huyu.
Naam.
Yaani bila shaka huyu ni shabiki wa Simba, hamna jengine ambalo unaloweza kulizungumza hapo.
Hiyo.
Lakini Bakari Kiwango yeye anasema kwamba bibi ambaye anamuona hapo amefanana sana na marehemu Bi Kidude. Na wakati huo pia Bakari Kiwango ananiambia siku nilipokuwa nafanya kazi ya Simba Day hapa, kuna wimbo ambao ulikuwa unaimbwa na Twanga Pepeta na mimi nilikuwa nimeimba kidogo. Bakari Kiwango ananitahadharisha, ananiambia, Shekhe, leo sio siku ya kuuimba ule wimbo. Yaani tafuta siku nyingine zote uimbe, lakini leo siku ya dabi ya Kariakoo, tafadhali wimbo huo uweke pembeni. Na mimi si uimbi, nikuhakikishie.
Bahati mbaya sikuwepo hapa, ningetamani kukuambia bwana wimbo gani, lakini kwa sababu umetahadharishwa ya kwamba hutakiwi kuimba, basi usiuimbe. Huyo mdau wa kwanza huyo ambaye amesema kwamba yes.
Naam, Husna Magobo aliyesema kwamba iwe bahati kwa Yanga ama iwe bahati kwa Simba, tunashukuru kwa yote, sisi tutabaki kuwa familia moja.
Ni neno muhimu sana ambalo amelizungumza Bi Husna huyo kwa sababu katika familia, nyumba zetu tunazokaa huko majumbani, mitaani, unaweza kukuta yani katika watu 10 ama watu 5 lazima ndani yake mwe kuna shabiki wa Simba na Yanga. Kwa hivyo mwisho wa siku dakika 90 zikiisha, kuna maisha baada ya dabi ya Kariakoo ambayo leo hii imehamia kule Mkwakwani Tanga.
Doto Ngowi ametoka kunitumia ujumbe akisema kwamba kila la heri timu yangu Young Africans, mpira mwingi, magoli mengi, leo Yanga anashinda goli 3.
3.
Huyo ni Doto Ngowi.
Kwa hivyo ni goli 3 na ubingwa huo
Mpira mwingi, afu ubingwa utakuwa mara ya 3.
mara ya 3 mfululizo. Haya.
Usisahau Moses amesema kwamba fainali ilikuwa dhidi ya Singida Big Stars.
Yes.
Leo mbele ya Yanga ni mteremko tu.
Na nikwambia Moses, hayo ni maneno ambayo ukipita pita kule mitaani sisi wengine huwa tunakutana sana na watu ikiwemo katika kipindi chetu kile cha kurasa za mwisho kinatukutanisha sana na mashabiki wa mipira hii Simba na Yanga. Hayo maneno yanakuaga sana. Wengine wanaweza wakasema labda fainali ilikuwa ni ile ya Yanga dhidi ya Azam au kama huyu alivyosema. Haya maneno huwa yanakuwepo. Kwa hivyo inawezekana alikopita ndugu yetu hapa Bwana Moses inaweza ikawa ni kweli, lakini tusubiri dakika 90 ndio mwamuzi wa mwisho kabisa.
Sawa, tuangalie kingine hali kutoka katika kurasa za mitandao ya kijamii.
Yes. Shirikisho la mpira wa miguu TFF kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram unaotambulika kwa Tan Football. Yes, wametuwekea posti. Ilikuwa ni jana hii. Hapa walitoa orodha ya wale wasimamizi wa mchezo wa leo. Tumezoea kuita yule Pilato kwanza wa mchezo wa leo, tumeweza kumbaini ni nani huyo. TFF wanasema mwamuzi wa kati atakuwa ni Jonesia Rukia, huyu ni kutoka kule mkoani Kagera. Lakini pili, mwamuzi msaidizi namba 1 ni Mohamed Mkono, Mohamed Yes Mkono kutoka Tanga pale pale, na mwamuzi msaidizi namba 2 huyu atakuwa ni Hamdani Saidi kutoka mkoani Mtwara. Mwamuzi wa akiba atakuwa ni Abdalla Mwinyi Mkuu kutoka Singida. Mtathmini wa waamuzi huyu ni Victoria Mwandike kutoka Mtwara. Lakini pia kamishna wa mchezo atakuwa ni Khalidi Bitebo kutoka Mwanza, ndugu yetu Khalidi kutoka Mwanza, hakai mbali sana na uwanja ule wa CCM Kirumba pale Mwanza, ambako pia dabi ya Kariakoo iliwahi kwenda msimu uliopita, ilikuwa ni nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup pale ikachezwa CCM Kirumba pale, ambapo kisha wakaenda Tanga. Yes, naam.
Ali, tuchukue nafasi hii pia kuomba radhi. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo wakati mwingine kwa sababu ya uharaka wa mambo na nini watu huwa wanakosea. Unajua mtathmini wa waamuzi ni Victor Mwandike na si Victoria kimsingi.
Okay.
Ni katika uandishi nafikiri kulikuwa kuna makosa ya uchapaji.
Uandishi, naam, yes, naam. Yeah.
Lakini hiyo ndio orodha ya watu ambao watatuamulia hii leo nani anakuwa bingwa wa ngao ya jamii na nani atakayeshika nafasi ya pili katika ngao ya jamii,
So dakta.
iwapo hapatatokea lolote la nje ya kiubinadamu, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanakuwa ni nje ya maamuzi ya binadamu, jambo kama maradhi na vitu vingine. Kwa hiyo Jonesia Rukyaa leo Pilato
Yeye ndo, yes, ndo Pilato wa mchezo wa leo, atakuwa na jukumu zito pale, si mambo mageni kwake, ameshachezesha dabi nyingi Jonesia Rukyaa, na leo hii bila shaka kabisa atafanya vile ambavyo imezoeleka kufanya, kusimamia mchezo kwa nguvu zote na kwa uwezo wote ambao Mwenyezi Mungu amemjalia na kwa weledi wa hali ya juu, hakuna shaka.
kwa weledi wa hali ya juu
Na uzuri sisi watu wa mitandaoni hatujaona neno lolote la kulalamika, la kufanya nini, kusema mbona hakuna. Watu wameridhika kabisa na uchaguzi ama uteuzi huu wa mwamuzi Jonesia Rukyaa kutoka kule mkoani Kagera, mwanadada huyu mahiri kabisa katika kupuliza kipenga na kusimamia sheria zile 17 za mchezo wa soka ama mpira wa miguu.
wa waamuzi. Na tuambie tena watu ama mashabiki kwamba hii ni orodha ya waamuzi. Kila mwamuzi ana jukumu lake ndani ya mchezo. Kuna mwamuzi wa kati, kuna mwamuzi msaidizi namba 1, msaidizi namba 2, kuna mwamuzi wa akiba, kuna mtathmini wa waamuzi na kuna kamishna wa mchezo. Hawa wote ndio wanaozisimamia zile sheria 17 za soka na kuzifanyia kazi katika mchezo husika mpaka matokeo ya mwisho yanapotokea. Nasema hivi kwa sababu wakati mwingine kumekuwa kuna yale maneno ya hapa na pale panapotokea mapungufu haya na yale. Hawa wanafanya kazi ya kusaidiana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo wetu wa leo utakwenda kutoa mshindi. Na kama ulivyozungumza awali, akiba ya maneno iwekwe. Wenye kulia watalia na wenye kufurahi watafurahi. Ahmed Ally alisema leo ni siku yao ya kufurahi.
Yes.
Ally Kamwe akasema dua zenu ni muhimu sana.
Naam.
Nafikiri hata Ahmed Ally pia kwa dua pia anahitaji dua, eh?
Awe, anahitaji lazima.
Lakini pia hata Ally Kamwe pia ile siku yake ya kufurahi inaweza ikaondolewa,
Kwa namna tunavyomfahamu ndugu yetu Ahmed Ally, kwa namna tunavyomfahamu ndugu yetu Ally Kamwe, dua kwao ni miongoni mwa vitu ambavyo vipo mbele zaidi.
eh? Naam.
Naam. Na tutoke hapo tumalizie na hii. Huyu ni King Mwalubado, amezoeleka kufahamika hivyo, ni mmoja wa wachekeshaji katika anatumia zaidi mitandao ya kijamii, lakini anafahamika kwamba huyu ni shabiki mkubwa wa Young Africans. Hii post aliiweka kama siku mbili zilizopita, lakini aliiweka hii pale tu baada ya Simba Sports kufanikiwa kuitupa nje Singida Big Stars na kufahamika ya kwamba sasa dabi ya Kariakoo ni kati ya Young Africans na Simba Sports. Yeye akasema, anasema Mola we, zile tano zinarudi na mtaziona.
Tano zipi?
Nafikiri kwa ushabiki wake wa Yanga amekumbukia mechi ambayo iliwahi kucheza huko nyuma, Young Africans ilipoteza kwa magoli 5 bila. Kwa hivyo anasema tena kule kwenye caption yake anasema leo ndio nimeamini maombi yangu huwa yanafika mbinguni, kwa sababu waliotangulia kufika fainali walikuwa ni Young Africans baada ya kuifunga Azam FC, na kisha Yanga sasa wakawa wanamsubiri yule mshindi kati ya Singida Big Stars na Simba Sports. Sasa baada ya kufika fainali Simba na yenyewe kufanikiwa, huyu bwana anadai ya kwamba inawezekana alikuwa anafanya maombi ya kwamba Mungu we, mlete huyu Simba, Mungu. Kwa mujibu wa andiko lake huyu King Mwalubadu ambaye kwa kweli anafahamika ushabiki wake kwa Young Africans, lakini pia ana kipaji cha kuchekesha chekesha. Kwa hivyo maandiko yake wakati mwingine kuwa makini, unaweza ukaangalia anaandika yupo serious au yupo katika muktadha ule wa kuchekesha, lakini ndivyo alivyoandika katika ukurasa wake wa Instagram.
Ujue Ali,
Yes.
amini kwamba kwangu mimi hii ilikuwa ni sentensi tata, ni tungo tata.
Yes. Tatu, naam.
Mwanzoni sikuwa nimeelewa vizuri kile alichokuwa kikimaanisha kabisa. Nafahamu fika Mwalubadu King, yeye ni shabiki kindakindaki wa wananchi, yeye ni mwananchi.
Naam. Naam.
Sasa alipoandika Mola we, zile tano zinarudi na nitaziona, tafsiri yangu ya kwanza, na ndio maana nikakuuliza tano zipi? Kumbe yeye alikuwa anazungumzia msimu ule ambao Yanga alipoteza kwa mabao 5-0 katika mchezo wa ligi kuu. Kipindi kile ilikuwa ni VPL. Kwa hiyo hapa anazungumzia kulipwa kwa kisasi, kwamba hatimaye nafasi ya kulipwa kisasi itapatikana ama imepatikana. Na akasema kwamba leo ndo naamini maombi yangu huwa yanafika mbinguni. Okay. Lakini akatuacha na hashtag ambayo inasema kilanga. Unajua kwa wale watu ambao watu wa pwani, wazungumzaji wa Kiswahili, kilanga ni kitu ambacho mtu hupaswi kufanya.
Watu wa pwani nyie.
Pengine watu wamekunasihi sana usifanye ama usithubutu kukiendea, kisha wewe kwa kiburi, kwa jeuri ukaamua kukifanya ama kukiendea, halafu matokeo yake ukapata madhara. Sasa unapopata madhara, watu wanakwambia hicho kilikuwa ni kilanga chako, kwa sababu tulishakutahadharisha.
Naam, naam, naam.
Yani hauwezi ukakuta mfano chungu kinachemka, kina maji ya moto ndani yake, labda kuna chakula kinapikwa, kisha wewe ukataka kwenda kuonja chakula kwa kutumia mikono yako, watu wanakwambia tumia mwiko. Sasa ukienda kutia mikono, matokeo yake ukaungua, watu wanakwambia hicho ni kilanga.
Naam. Na nikwambie tu Moses Mohamed, ukiangalia hii comment ya mwisho hii chini kabisa. Anasema asante zitarudi maana kajileta. Hilo neno la mwisho ndio linaweza likabeba tafsiri ya kilanga, kwa sababu kwa muktadha huu ni kwamba ile mechi ya nusu fainali kati ya Simba na Singida Big Stars ni kwamba unaweza ukasema kwamba labda Simba wangeweza kuipoteza pale, wangeepukana labda na lile ambalo wanafikiri linaweza likaenda kutokea leo baada ya dakika 90, kwamba yani ili kuepukana na hili jambo basi asingepambana pale Simba kuhakikisha anafika fainali.
Kupoteza.
Sasa huyu kaitaka mwenyewe dhahama, yes, kaitaka mwenyewe dhahama hii.
Fainali kwa hiyo dhahabu.
Kwa hivyo kajileta, ndo hii ya kilanga. Kwa hivyo huyu inaonekana anaungana na lile neno, ile hashtag ya kilanga kwamba sio ametaka mwenyewe.
Sasa fasiri ya kilanga, tatizo lake tu iwapo Yanga atapoteza. Iwapo Yanga atapoteza, hakitakuwa kilanga kwa timu, itakuwa ni kilanga kwa Mwalubadu, kwamba angeweza tu kukaa kimya akasubiri matokeo. Hizi tano ambazo ameziomba kwa Mwenyezi Mungu zikitokea akasema maneno yake, la hazikutokea yeye atakuwa yuko salama. Sasa kwa maneno haya ambayo tayari ameshatanguliza, ikitokea Yanga akapoteza, kumbuka tayari Simba wameshapoteza mara mbili, na kumbuka kuna mmoja kati ya mashabiki ameshasisitiza kwamba na huu utakuwa ni ubingwa wa tatu mfululizo, na ukatuambia mwanzo hali kwamba ni wakati wa wachezaji na benchi la ufundi kujiuliza kwa nini mara mbili mtawalia wanakutana na Yanga na wanapoteza. Huenda Simba leo hii akakamia sana hii mechi kwa sababu nyingi sana, ikiwemo kutokumpa nafasi mtani wake wa jadi kusema kwamba hii ngao ya jamii ni mali yangu, yani nikikutana na Simba mimi ni swala la kumfunga tu. Nani atakuwa na kilanga leo? Dakika 90 zitatuambia.
Na uzuri Moses Mohamed, sasa hivi teknolojia inatusaidia sana. Alichokiandika Mwalubadu hata kama akikifuta tayari watu katika simu zao zipo zimebaki pale kumbukumbu, na tumeshakisoma hapa.
Wanacho na sisi tumeshakisoma hapa.
Kwa hivyo ipo teknolojia haidanganyi, inahifadhi haya maneno. Kwa hivyo kilanga kitakuwa kwa Simba ama kwa yeye mwenyewe Mwalubadu, dakika 90 zitaweza kuamua kujua kwamba hichi kilanga ni cha nani. Kikubwa lipia kabisa, lipia mapema kabisa kisimbuzi chako cha Azam TV ili uhondo huu usiende kuuchungulia kwa mwingine, Umekaa zako nyumbani pale, umekunja nne, unakunywa juisi yako ya Azam pale, aidha ile ya matunda ama ni yoyote ile ya Azam, basi unaburudika, unaangalia kabumbu.
Unazungumzia Azam Fruit. Wakati huu Ali, usiende kokote, hebu tuungane na mwenzetu Innocent Alois aliyeko kule Mwanza kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na mchezo huu.
Yes.
Innocent Alois kutoka Mwanza, habari za wakati huu?
Asante sana Moses. Ya wakati huu katika jiji la Mwanza pametaradadi, mashabiki wa Simba na wa Yanga katika mitaa ya jiji la Mwanza ndio ambao wanaipamba mitaa kwa maana ya bendera, lakini pia zile amsha tumeanza kuzishuhudia tangu mapema ya siku hii. Hii ni kuelekea katika mchezo huo mkubwa kabisa wa Ngao ya Jamii pale jijini Tanga. Lakini hapa nilipo ni eneo la Mkuyuni Moses, eneo maarufu sana ambalo kuna mashabiki wa timu zote mbili kama unaweza ukashuhudia pale ni mashabiki wa Yanga ambapo wana kijiwe chao, lakini hapa hapa kulia kwangu kuna kijiwe kingine ambacho ni mashabiki wa Simba. Lakini nisiwe mzungumzaji sana, kubwa na imani wa Tanzania wanataka kusikia wana Mwanza, Simba Yanga wanazungumza nini kuelekea katika mchezo huu. Oh, hodi hodi hodi. Ile salamu yetu tunasemaje? Simba
Nguvu moja. Ushindi lazima. Nyama munyangi.
Haya bwana, tumefika sasa. Nianze na bwana mkubwa hapa au nianze na mwenyeji kwanza. Huyo ndio mwenye kijiwe chake hapa. Kwanza tukufahamu kwa majina yako na utatuambia hapa panaitwaje na kijiwe chenu hapa kinaitwaje, lakini utatupitisha kuelekea katika mtanange wa Ngao ya Jamii jioni ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwanza habari za saizi.
Njema kabisa, njema.
Kwa jina naitwa John Donatus D Mlai, ni mkazi wa Mkuyuni Darajani na ni mwanachama wa tawi la Simba Mkuyuni Darajani.
Okay, naona wewe umeikimbia leo, unaogopa, una hofu. Kwa nini hujavaa jezi?
Hapana, sijavaa jezi kwa sababu ya pilika pilika za hapa, kwa sababu mimi ndio mwenyeji. Sasa unapokuwa mwenyeji huwa kuna maandalizi. Ikifika kwenye mida saa 6 tunapiga unyama mwingi, uzi wa Simba kama kawaida.
Okay, sawa. Mchezo wa leo unauzungumziaje na namna gani umejiandaa kupokea matokeo?
Matokeo ya leo mtu lazima apigwe. Lazima apigwe. Hii haina sare. Tunapoenda fainali hakuna sare. Fainali huwa kuna matokeo, kuna matokeo ya sare, tunaenda kwenye dakika 30, ikiwa sare matuta. Lazima mtu atoke.
Okay, tunaondoka na ngapi na nani unadhani atakuwa mfungaji wako kwa siku ya leo?
Yani pale, yani kila unayemgusa ni fundi. Kila unayemgusa, ukimgusa Shabalala ndio kwanza kijana wa miaka 7. Ukimgusa Kapombe miaka 9. Yaani akinyumbulika kama maji anatoka mlimani anashuka down. Kwa hiyo pale mtu lazima apige kuanzia 3, apigwe kuanzia 3.
Sawa. Niachane na wewe. Dakika 90 bila shaka zitatuambia hayo maneno unayotuambia yana ukweli kiasi gani. Watu wana shauku kweli kweli ya kuangalia, lakini wakati tunaendelea na mazungumzo hapo pembeni kuna TV ambao wameitega tangu mapema mapema hii ili kuhakikisha kwamba hawakosi mtanange huo, na tayari wameshalipia kingamuzi chao. Tukufahamu kwa majina na utuambie kuelekea katika mchezo nini matarajio yako?
Mimi kwa majina naitwa Ntalimbo wa Ntalimbo, mshabiki wa Simba Sports Club. Ni mshabiki wa Simba kiukweli. Safari hii hatutamwacha mtu. Na safari nataka tuwahoji Utopolo waliyatoa wapi yale makombe? Utopolo aliyatoa wapi yale makombe? Safari hii tunapiga kwenye mshono ule ule juu ya kiongozi wetu.
Nini kinakupa jeuri?
Kinanipa jeuri, yupo Osomba Onana pale, akiwepo Dennis yuko pale, John Baleke. Kwa hiyo Chama anamalizia biashara, tunaimaliza asubuhi.
Watu wanasema mlitoka jasho sana kwenye ule mchezo uliowafikisha hapa kwenye hatua hii ambayo mnacheza leo hii, na wanasema huenda leo mkawa ni urojo zaidi. Hili pengine unaizungumziaje?
Wakiingia na matokeo ya Singida yatawaumiza zaidi, kwa sababu game inabadilika na Simba ni timu kubwa, ina uwezo. Kwa hiyo lolote lile Yanga lazima atandikwe leo. Sina wasiwasi na wala sina shaka.
Haya bwana, dakika 90 tunazisubiri kwa hamu. Tukufahamu kwa majina yako pia, lakini utatuambia kuelekea mchezo wa leo kwa namna gani umejiandaa kupokea matokeo ya kufungwa.
Mimi kwa jina naitwa Daimu Yusufu Mfanando AK Klambo. Kufungwa leo hakupo.
Kivipi?
Natonesha kwenye nshono. Napiga pale pale.
Nini kinakupa jeuri?
Lakini hapa jeuri usajili wangu, nina usajili mkubwa sana. Nina wachezaji mimi blaza.
Hebu tumkadirie kocha first 11. Hebu tupangie hapo tuone tunaanza.
Yaani kama mimi ni kocha, yani golikipa kama kawaida Ali Salim. Kulia Shomari Kapombe, kushoto Mohamed Hussein. Katikati Shem Malone. Ndamweka na huyu nani huyu
Huyo tufanye huyo huyo.
Enoki Nonga Baka. Kama yupo Enoki Nonga Baka.
Sawa.
Kuna Clatous Chota Chama, kuna Fabrigas Ngoma, Mwamba yuko pale. Pale mbele mimi namweka Jean Baleke, Onana, Kibu D, Kibu Denga, Kibu Mkandaji, Kibu wa Dubai. Nimemaliza kazi na mkanda tatu.
Haya bwana. Ngapi?
Tatu.
Ngapi?
Tatu.
Wanasikia
Ukitoka hapa mechi ikiisha
Simba
Nguvu moja.
ushindi lazima.
tunasikia ngapi?
Tatu.
Haya bwana, mimi siongezi neno hapo.
Kazi nimemaliza.
Sawa. Unaweza ukageukia hivi mpige picha yangu akupate kwa uzuri. Hebu tukufahamu kwa majina na utuambie namna ambavyo umejiandaa kupokea matokeo kwa siku ya leo.
Mimi kwa majina naitwa Masudi Hamisi Simba. Nimejiandaa vizuri kwa matokeo ya Simba kwa sababu timu yangu ni timu kubwa na imesajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo nawaambia wana Yanga wasiangalie ile mechi tuliocheza na Singida. Singida ni timu ndogo sana, na timu ndogo kawaida huwa inakamia timu kubwa. Kwa hiyo Simba leo inacheza mpira wa kistaa. Tunawapiga goli mapema tu. Yaani huu mchezo wa leo hauendi kwenye matuta, ndani ya dakika 90 Yanga atakuwa ameshalia. Na nawaomba wana Yanga wajiandae kisaikolojia, wasianze kutafuta sababu. Sababu wajue kabisa hawana timu, hawajasajili, wameleta wacheza mapiano. Sisi tumeleta wachezaji.
Haya bwana. Basi Simba
Nguvu moja, unyama mwingi.
Kauli mbiu, maiti hachagui pa kuzikwa popote.
Popote pale blaza.
Unyama mwingi.
Alafu TFF
Unyama mwingi leo Yanga.
haya bwana. Haya ni kutoka katika kijiwe hiki cha Simba, lakini hebu tuwape nafasi na watani wao pia tuwasikie wanatuambia nini baada ya mchezo huu. Hebu tusogee hapa, lakini niwakumbushe tu watazamaji kwamba hapa ni kijiwe cha Mkoyoni, na kama unavyoweza kushuhudia, hebu waonyeshe picha hapa, waonyeshe mtaa wa mahakama Mkoyoni. Hapa ndipo ambapo tunaingia sasa hivi, na pia wametega TV yao, wamelipia kingamuzi, wanasubiri kwa hamu kabisa kuangalia mtarange huu. Yo! Wananchi! Wananchi! Aha. Kwanza kitu ambacho nimekibaini hapa ni kwamba wana Yanga wengi wameogopa kuvaa jezi hapa. Sitaki kuamini kwamba bei zimewatisha.
kawaida yetu bado
Eh? After umewaunga mkono watani. Haya bana, sawa, hayo hayanihusu. Iliyokuja mimi ni kupata maoni yenu kuhusiana na mchezo wa leo hii ngao ya hisani, nyie na watani wenu. Nianze na nani hapa?
wewe mchague.
Wote wana wasiwasi. Naanza na bwana mkubwa hapa.
Huyu
Tukufahamu kwa majina yako na utuambie pengine kuelekea mchezo huko namna gani, au umejiandaa kisaikolojia kupokea matokeo ya kupoteza mchezo.
Mimi kwa jina naitwa Nelson Pantaleo, ni mshabiki wa timu ya Simba Sport Club. Niko na watani wenzangu hapa tunapiga stori mbili.
Kumbe wewe ni Simba.
Mimi ni Simba. Niko na wenzangu tunapiga stori mbili tatu hapa.
Tumalizie.
Hawa bwana wana wasiwasi. Wana wasiwasi kwamba na ndio wana wanajitokeza kwenye kamera. Wana wasiwasi, wanaogopa. Lakini ulivyosema Yanga, wameitikia wangapi? Wameitikia wangapi? Karibia banda zima. Yanga oye! Akasema tunataka tuoje moja moja. Kimya. Ana wasiwasi. Nimeishia hapo.
Unajiamini wewe jamaa? Yaani wewe ni Simba lakini umekuja kukaa kwenye kempu ya Yanga.
Mimi sina wasiwasi.
Hongera sana, huo ndio umoja, ndio maana ya michezo, au sio? Babu, mambo aje?
Salama kabisa.
Kama umepoteza confidence hivi babu, nini shida?
Mimi Hakuna, mimi mwenyewe.
mbona mapema sana? Haya bwana, hebu tuambie wewe nawe pia ni Simba.
Lakini napenda kukaa katika banda la Yanga.
Mimi nataka niongee na wana Yanga. Niongee na wana Yanga. Huyu mwana Yanga. Haya bwana. Okay. Babu, unaonekana kule wanakona. Wanasema Hataki. Haya bwana. Wana Yanga. Wana Yanga. Babu, sema simama, simama kwanza hapa. Simama hapa hapa. Tukufahamu kwa majina yako, lakini tuambie kuelekea katika mchezo wa leo hii, kwa namna gani umejipanga kupokea matokeo?
Kwa majina naitwa Nikolausi, nimejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri kwa sababu Yanga tunajiamini, Yanga ni timu kubwa yenye uwezo pia. Simba leo anakufa. Ndio.
Okay, nini kinakupa jeuri kwamba leo hii bwana iwe isivyo lazima ile ngao tuirudishe Jangwani?
Kinachonipa jeuri kwa sababu Yanga tumechukua ngao ya jamii msimu karibuni miwili mfululizo, kwa sababu Yanga tunajiamini, Yanga ni timu kubwa na kulingana na kikosi chetu tunajiamini kwamba leo ushindi upo. Ndio.
Okay. Kwa hiyo mnataka kulinda historia bila shaka.
Ndio, historia iko pale pale.
Haya bwana, asante sana. Naona kuna bwana mkubwa huko anapiga uji, anapiga kahawa kidogo. Babu, mbona unajificha vipi mzee?
Kwa jina naitwa Hamidu Saidi. Mimi sina mambo mengi ya kuongea, ila dakika 90 ndio itaamua. Kulingana kikosi chetu ni kizuri na wanasimba wanasema kikosi chao ni kizuri. Basi tunasubiria dakika 90. Mtoto hatumi kuopoa moto. Ndio leo.
Wanasema yule mtu wa mapiano tayari wameshampoteza. Kwamba leo lazima
Ingawa tulishamsajili Haaland alishaenda huko. Tushapata mwingine ambaye ataiziba pengo pale. Kwa hiyo yani mimi ninachosema hivi leo tunachukua ngao.
Chap nani Skudu?
Skudu mwenyewe huyo. Yani leo tunachukua. Mwanangu sina mengi ya kuongea.
Haya bwana. Bosi hapa yuko hapa naye anasema anataka kutoa maoni yake. Babu, tuambie majina yako na tuambie kuelekea katika mchezo wa leo. Kwa namna gani unautazama huu mchezo, utakuwa na ushindani kiasi gani, lakini kwako wewe nani anaweza akawa ni kinara katika timu ya Yanga?
Kiukweli mimi naitwa Bundala Emmanuel, natokea pande za Mkuyuni, lakini mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kuambiwa wana Simba watake wasitake watapigwa tu kwa vyovyote vile, yani watake wasitake watapigwa tu. Wao ni wateja wetu na tulishawapiga mara mbili mfululizo kwenye ngao ya hisani. Kwa hiyo watake kwa vyovyote vile, watake wasitake watapigwa. So wameenda kufanya mazoezi Uturuki huko, wanajiita wana nani, watalii wa nje. Kwa hiyo sisi ndio wenye nchi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, watake wasitake, kipigo kiko pale pale. Ndio.
Haya bwana, mimi sina maneno mengi sana. Haya ndio kutoka katika kijio hiki cha Sasa mnajificha, mimi najiona niko mpweke. Haya basi poa. Haya tumalize hii kesi. Sasa unajitenga. Okay. Naam. Tukufahamu kwa majina yako, lakini utuambie namna ambavyo unautazama mchezo wa jioni ya leo.
Mimi jina langu ni Ahmad Kibwana. Kwa mchezo wa leo naona inaonekana kwamba leo Simba lazima afe. Kwa sababu silaha ambazo zilikuwa hazijaonyeshwa leo ndio zinaonyeshwa za Yanga. Na ambaye Simba yeye silaha zake zote tumeshaziona. Sasa leo Simba ataziona silaha na atapigwa 3-0.
Tatu
Kipindi cha kwanza atapigwa moja, cha pili mawili. Hapo amekufa mnyama.
Ngapi?
3-0.
Na wenzenu wamesema 3-0.
Wale hawawezi kitu wale. Wale wakina ngoma wale ni majeruhi tu tunawaita.
Labda nani ambaye
Onana naye mwenyewe ni amefeli kumfunga Azam, atatufunga, amefeli kumfunga Singida, atatufunga sie. Wote kikapu, wote kikapuni wote.
Haya bwana. Bosi, japokuwa nani wewe yule bwana Anas. Wewe. Sawa. Hebu tuanze sasa kwa kufahamu kwa majina na utuambie.
Majina naitwa Abdalla Ramazani, ni mkazi wa Mkuyuni na mimi ni Yanga damu tangu nikiwa bado. Wale wangamia sio Simba tena, ni wangamia na wazee wa kitanzi wale tunawaua tatu, wala wana mpango kwetu. Wanajisifia kwamba wamesajili, safari ndio mwaka wa kufa. So wamezoea kufa kwa pressure, wanakufa kwa pressure safari hii. Nyie mtasikia
Nini hasa kinakupa jeuri
na vijana wadogo Na vijana wadogo pale ambao wanacheza mpira, achana na wale majeruhi wazee.
Okay. Labda nikikupa nafasi ya kumsaidia kocha kupanga first 11.
Yaani napanga vizuri mno.
Hebu twende.
Moja kama kawaida. Mdaka mishale. Sawa? Mbili. Wewe unamjua mchezaji namba 2? Sio wao. Mpaka ukoe.
Hamna kitu hapa. Hapa hamna kitu.
Yao yao. Twende sasa. Kumbe unataka niongee majina. Haya, mbili yao yao, tatu Lomalisa.
Nani?
Sawa? Nne Jobu, sentafu Mwamnyeto. Baka yuko nje kwanza hapo.
Asante.
Tunakuja 6. 6 Maxi. 7, tulieni basi. 7 anakaa dogo hapa Faridi au Moloko.
Asante. Sawa.
8 anajulikana mzee mzima.
Nani?
Aucho.
9.
9 namweka dogo leo. Dogo anakaa 9 hapo nani Mzinze. 10 anakaa kijana mzima hapo.
Sawa. Sawa. Ngapi wewe tunaondoka nayo hapa?
3.
3. Simba wanasema kwamba wao wanaondoka na tatu tatu. Yanga nao wanasema kwamba ni tatu, lakini wakati naondoka kwenye kijiwe cha Yanga nilimuona kiongozi mmoja wa Simba anasema hamna, mimi bwana nimekuona hapa nashuka ili kuja kuwapa support watu wangu. Poa poa. Namalizana na katibu wa Simba mtawi ya Simba mkoa wa Mwanza. Tuna dakika sekunde chache sasa zimesalia, tupitishe katika mchezo wa leo, unaonaje na namna gani wana Simba Mwanza wamejipanga?
Ya, si tumejipanga vizuri, tuna timu nzuri na imani kabisa kwamba tumeamua msimu huu tunahitaji mataji na taji la kwanza itakuwa ni ngao ambayo tunaanza nayo siku ya leo. Tuna kikosi kizuri ambacho tunaamini tunahitaji mataji msimu huu, hatuna cha kupoteza.
Okay. Basi asante sana, naambia muda wetu umekimbia, tutakutana wakati mwingine baada ya mchezo. Hayo ndiyo ambayo tumeyashuhudia katika kijiwe hiki cha Mkuyuni. Upande wa Simba tumewasikia, upande wa Yanga tumewasikia, lakini mimi ni mtumwa tu, ni kibarua tu, nimeambiwa kwamba niwasikilize wao. Nirudishe kipaza sauti kwako Moses ili tuendelee na kipindi chetu.
Innocent Alois, shukrani sana kutoka hapo jijini Mwanza. Wewe si mtumwa hakika, wewe ni mtumishi. Sisi sote ni watumishi na hakuna mtumwa miongoni mwetu. Lakini shukrani sana pia kwa hayo ambayo tumeyasikia kutoka kwa wale mashabiki wa Simba na Yanga wa eneo la Mkuyuni. Ali, Simba na Yanga ni watu ambao wana ustahamilivu wa hali ya juu sana baina yao. Unajua tofauti ya vile vijiwe viwili yani umbali uliopo baina ya vile vijiwe ni mdogo sana.
Sana.
Lakini hebu jaribu kuangalia namna ambavyo kila mmoja anaweza kuishi na mwenzake kwa namna ile ambayo anaweza kuishi na wenzake. Kumbuka hawa ni watani wa jadi na si wapinzani siku zote. Ali, una la ziada?
Kilichonifurahisha mimi katika kijiwe kile ama kijiwe kile cha Mkuyuni pale Mwanza, kwanza ni ule ukaribu, lakini tumeweza kuona kuna kambi ya Yanga na kuna kambi ya Simba. Wapo watu wa Simba wameenda kukaa upande wa Yanga, wapo watu wa Yanga wameenda kukaa upande wa Simba, hakuna shida. Na wote wameamua kuweka TV. Ukijisikia uangalie mpira kupitia kambi ya Yanga, utauona vizuri. Ukijisikia uangalie mpira kupitia kambi ya Simba, utauona mpira vizuri. Kuna mtu pale amejiita anasema yeye ni Krama, yule Obin Krama. Wote wanasema tatu tatu. Nani atazibeba tatu? Tuache muda Moses.
Jina langu ni Moses Mohamed. Siku ya wananchi tulikuwa tunasemaje? Hii imeenda. Na siku ya Simba Day tulikuwa tunasema unyama mwingi. Hii leo utakuwa ni unyama dhidi ya hii imeenda katika dimba la Mkwakwani Tanga. Tukutane pale Tanga wakati utakapofika ili tuweze kushuhudia ni nani atakayetwaa ngao ya jamii mwaka huu msimu wa 2023 2024.